Ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na shauku kemkem, sasa leo imewadia, tarehe 20 ya mwezi Aprili mwaka 2024 kwenye michuano ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Na leo tunazungumzia mabingwa, magwiji, dabi kabambe, dabi kubwa hapa nchini Tanzania, Yanga na Simba wanaenda kukipiga pale uwanjani Benjamin William Mkapa. Nyasi zinaenda kuchakazwa, dakika 90 zinaenda kuongea na kueleza nani atakuwa ni bingwa kwa siku hii ya leo, na karata zinaendelea kuchangwa na mashabiki mbalimbali wa timu hizi mbili, kila mmoja ikivutia kwake. Na katika magazeti hii leo wameandika mambo mengi sana, na kwenye gazeti la Uhuru wao waandika Yanga Simba ni mechi ya kisasi, pambano la Yanga Simba utamu upo hapa, Ashaboko aipa ushindi Yanga. Na kumekucha ligi ya Muungano, mambo ni mengi kweli kweli. Yanga Simba za muibua Mona Lisa, huku Man City Chelsea kazi ipo. Najua EPL nayo inazidi kurindima na mambo yanaendelea kuendelea huko kwenye michuano mbalimbali, huku ligi ya Muungano nayo inakuja. Heka heka zinazidi kuongezeka kwenye mambo ya mpira wa miguu, huku gazeti la Habari Leo wao wakiandika Simba kisasi, Yanga ubingwa. Changalawe amdunda tena Misri kwenye mambo ya ndondi. Haya, Mwana FA sijaacha muziki. Tunajua Mwana FA sasa hivi yuko kwenye uheshimiwa, anaitumikia serikali, anatumikia wananchi, na lakini muziki hajaacha. Wanakuambia kipaji hakifi mpaka mtu afe. Arsenal Liverpool michuano na mchuano mkali EPL. Na gazeti la Nipashe wao waandika Simba Yanga ni safari ya ubingwa. Mechi ya leo inatarajiwa kutoa mwelekeo katika mbio za kuwania taji, japokuwa tunajua ni ngumu kwa Simba kuwa nafasi ya kwanza. Dabi sita zisizosahaulika. Na tunakumbuka kwenye mechi ya mwisho walipokutana Simba na Yanga, Simba iliambulia kichapo kitakatifu cha goli 5-1. Na tunajiuliza nini leo kitatokea, lakini dakika 90 zitaongea. Lakini si hivyo tu, kumbe hata miaka ya nyuma huko pia zilishawahi kutokea vichapo vya nguvu. Yanga aliwahi kumchakaza Simba kwa goli 5, lakini pia Simba alishawahi kuchakaza Yanga kwa goli 6. Kwa habari nyingine nyingi endelea kufuatilia Mtebe TV. Nikutakia asubuhi njema.